Bondia Tyson Fury amedai kwamba bondia mwenzake Anthony Joshua hakuwahi kuwa na nia yeyote ile ya kupigana naye baada ya mazungumzo ya pambano lao kuvunjika mwezi uliopita. Mfalme huyo wa Gibbs alimpigia simu Joshua mwezi Septemba licha ya mshindi huyo wa medali ya dhahabu ya Olympic kupoteza mechi yake ya marudiano na bondia Alexander Usyk wiki chache mapema. Awali timu ya Joshua ilitangaza kwamba wamekubali masharti ya Tyson Fury na hivyo kuibua matumaini kwamba pambano hilo lingefanyika. Lakini majadiliano yalivunjika na hii ikapelekea Tyson Fury kuamua kupigana na Derek Chisora kwa mara ya tatu. Pambano lao litapigwa Novemba 3 katika uwanja wa Tottenham Hotspur, huku Anthony Joshua akifichua kuwa atarejea ulingoni ifikapo 2023. Akizungumza kile kilichoharibika katika mazungumzo ya pambano lake na bondia Anthony Joshua, Tyson Fury amemshutumu mpinzani wake huyo kwa kutotaka kabisa kupigana naye. Sidhani kama aliwahi kutaka pambano hilo, kwa sababu kama angetaka ningepigana na yeye hivi sasa badala ya Derek Chisora, Tyson Fury alimwambia bingwa wa zamani wa dunia Carl Frampton katika mahojiano na BT Michezo. Akiendelea kwa kusema ikiwa anataka kupigana, unaiambia timu yako unataka. Na sasa wanasema oh, ilikuwa kwa sababu ya haki za kibiashara, wafadhili na kadhalika. Sasa kama mmoja wa wafadhili wangu atasema siwezi kupigana na Chisora, nitasema nini? Wewe ni mfadhili wangu, unatakiwa ufanye jambo ambalo mimi naamua. Je, mfadhili anawezaje kuamuru nani apigane? Aliuliza bondia Tyson Fury. Pia akasisitiza kwamba ukweli wa mambo ni kwamba unaitwa ukosefu tu na kutokuwa muungwana katika michezo, katika biashara, na kama angekuwa ni bondia na mpiganaji angepigana na mimi hapa Tottenham, au angeweza hata kuamua tupigane Cardiff kama angependa, alisema bondia huyo. Kwa sasa pambano kati ya Tyson Fury na Anthony Joshua halipo katika mazungumzo baada ya mazungumzo ya hivi karibuni kwenda mlama. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza bondia Tyson Fury akidai kwamba Anthony Joshua hakuwa na nia yeyote ya kupigana naye baada ya mazungumzo ya pande zote mbili juu ya pambano lao kuvunjika? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, unao nafasi pia kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au kutu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kuona jinsi gani unaweza kutangaza nasi katika YouTube channel ya 1news Tz.